Standard road kwenye hizo halmashauri. Kwa muktadha huo, naomba niwashauri jambo moja kwenye miundombinu hiyo ya barabara. Ikiwezekana, kama itawapendeza, tuanzisheni mawasiliano ya ukaribu ya kiushirikiano baina ya TARURA na TANROADS na sisi watu wa halmashauri kutengeneza zile barabara ambazo zinakaliwa na makazi ya watu zaidi kuliko barabara zinazoenda kwa wawekezaji. Kufanya hivyo, wawekezaji wanajimudu ya kufuatilia namna gani kutengeneza barabara zao, lakini wananchi wetu watalalamika, hatuna miundombinu ya barabara, mwisho wa siku watakihukumu chama. Tukiendelea kufanya hivyo, tutakuja kurahisisha utitiri wa malalamiko ambayo yangekuja kujitokeza 2025 wakati wa uchaguzi wa madiwani na wabunge na hata rais. Badala yake tungeweza kupunguza baadhi ya kero zinazotokana na huduma za kijamii, hususan zinazoambatana na usafiri na usafirishaji kwa pamoja. Jambo la tatu, eneo la watendaji au wataalamu wa halmashauri. Ndugu wajumbe, ili halmashauri yetu kama alivyozungumza mstahiki meya tulipokuwa kwenye eneo lenu lile jengo jipya, alisema tunatamani kwa pamoja tuione halmashauri ya Mufindi ifikie kuwa manispaa, lakini ili kuchagiza maendeleo hayo yafike kwa haraka, ni lazima wataalamu kwa busara zao, kwa hekima zao na uweledi wao watengeneze utaratibu wa ujasiri wa kuhuisha maendeleo ya halmashauri kwa pamoja. Ili wafanye hivyo, niombe sana baraza la madiwani, chagizeni masuala ya motivation kwa watendaji wa halmashauri na madiwani wenyewe. Mkifanya hivyo, mtawasaidia na mtawapunguzia mzigo kichwani wanaofikiria kutafuta fedha mbadala badala ya zile promotion au zile tunaita motivation ambazo mngewasaidia ndani ya kazi zao za